Meza haraka.
Oba, unahisi hichi tunachokifanya ni sahihi? Lakini
Lakini nini? Mbona mambo madogo tu? Au unataka mahusiano yetu ndio yaishie hapa?
hapana, naogopa tu.
Usiogope.
Zoya, umekuja kufanya nini hapa? Eh? Na hiki kitu gani hiki unachofanya? Nini hiki? Ha! Zoya, unataka kukiua kiumbe kisichokuwa na hatia? Hujui kama ni mauaji haya?
Bibi,
Alafu wewe shetani mkubwa wewe.
bibi, mimi na Huba hatupo tayari kupata mtoto kwa sasa.
Unasemaje wewe? Mbona sikuelewi? Wakati mnalima ulikuwa unategemea nini? Eh? Umelima mjukuu wangu, umepanda, umemwagilia mbolea, umevuna. Leo unakataa mazao. Nani amekwambia? Sasa kwetu sisi ndugu yangu, hii ilikuwa bye bye. Yaani ningechelewa kidogo nikukuta umemeza hiyo midonge. Saa hizi unatoka povu, nipelekeni, jamani inaniuma sana. Nyimbo zote zako. Katikati hapo baada ya mwezi ungekewa msalaba. Hivyo una akili timamu wewe? Wewe. Alafu wewe unachezea serikali. We! Unaichezea serikali, si ndio? Mpumbavu na nusu wewe. Mimi nasema hivi, huyu kama sio mjukuu wake Bikauye, basi tutaona kama hutomuoa. Nakupa siku hizi 3. Unataka utamuoa, utaki utamuoa.
Lakini
Kudabangula tu. Kulea mtoto au kulea mimba Kipindi mnavyofanya mlikuwa mjui kama kuna kutiana mimba. Baba, kutia mimba sio kama kutia vocha. Hapa utake usitake utalea hii mimba. Watu tushapanga mipango ya harusi huko. Mimi showroom sio ataona mtu wa uongo. Kwa sababu showroom ushaweka mipango mimi. Nimewaambia mwezi wa 12 naenda kuchukua gari. Sasa ndugu yangu hapa utake usitake utaoa. Ni harusi si harusi? Ni harusi si harusi?
ni harusi mjomba.
Siku ngapi? Sema.
Ni harusi si harusi?
Ni harusi mjomba.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji,
Hivi unajielewa kweli?
Ah, wewe achana naye.
Kunaendelea nini tena? Mbona familia nzima inaongozana kama kumbikumbi?
Mwenzio pale ana mimba na Huba kaikataa, yani mambo yamepamba moto.
Ngoja avune alichokipanda.
Sawa, ngoja mimi niwafuate alafu nitakupa umbea baadaye.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho
Kweli Zoya kimemlamba. Mchana kweupe alijifanya kuruka majivu, sasa kanyaga moto.
yako ndiye adui yako. Alinaona gere, linaona gere, linaona gere, linaona gere. Alelelele. Linaona gere, linaona gere, linaona gere, linaona gere. Sitojali mimi bado nasonga mbele, ni mshamba huyo, mwacheni apige kelele. Ah.
Kazana bwana.
Yaani mama, huyu mjukuu wako wewe unamchekea. Ndio ningekuwa mimi ndo bibi, nimeshampa lazi mapema sana.
Hivyo una matatizo gani? Eh? Hiyo lazi unaoisemea wewe itamsaidia nini sasa hivi? Wakati sasa hivi unaona mwenzio ana matatizo, eh? Leo unasema ingekuwa mimi ningempalaza. Mimi nafikiri unasema ingekuwa mimi ningemchinja nimle. Mchinje basi.
Sasa hilo swala kuchinja mtu mama, jambo lingine hilo. Unaweza ukaenda jela. Kama ukitia mimba tu mwanafunzi miaka 30, jifikirie ukichinja mtu ndio kama miaka mingapi? Bora tu tumpe lazi liwe chizi lihangaike katika majalala liokote vyakula ovyo, basi linakula mikate mibichi.
Mimi nimeshakwambia wewe mpo wako umpendi. Hebu muangalie sasa hivi alivyokuwa na matatizo. Mimi nitakaa vipi kutulia? Au mimi nitasimama vipi? Nitawezaje kula mjukuu wangu bila kumsaidia? Lazima nisimame. Mjukuu wangu nimtengenezee mahali ambapo atakaa atatulia. Sio wewe unakaa unaongea ongea ovyo tu, unaongea ongea utumbo. Hivyo una matatizo gani wewe?
Sasa mama, hivyo unavyonikaripia, kama mimi ndo nilotoka huko nikagoma kutoa mimba, ndo nikaja humu ndani nikajifungia. Akati yote tumetoka katika hilo swala hilo hilo, na mimi sio kwamba nimelipenda sijalipenda. Sasa unavyonikaripia unakosea mama.
Kwa nini sikulalamikie? Eh? Lazima nikulalamikie Kipala mwanangu. Jifunze kutokana na matokeo. Hivi wewe huoni kama mpo wako ana matatizo? Tusimame tumsaidie. Wewe unaenda kuongea utumbo. Eh? Haya maji yashamwagika. Wewe unafikiri yatazoleka haya?
Sasa mama, kama maji yamemwagika hayazoleki. Cha kufanya sisi tunazoa lile tope ambalo maji yaliyomwagikia. Yaani tusikose vyote, tusikose maji angalau tupate hata tope. Alafu mama, kitu sichokijua, kuna mjomba na anko. Mimi ni anko. Sina kazi, nipo nipo. Mjomba ndo mwenye hela, alafu mjomba anakuwa na kitambi kidogo. Alafu anatenga makoti ya suti, huyo ndo mjomba.
Oya, vipi kuhusu yule kibwengo, ulienda kuonana naye?
Kibwengo?
Ndio, yule dogo anayejiita Bonge.
Yule sio kibwengo. Yule ni mshikaji wangu. Nienda kuonana naye. Ila kilichotokea huko ni aibu kubwa sana.
Kwani kilitokea nini?
Kuna yule mshikaji nilikwambia kanidhulumu 2000. Nikaenda kumalizia yeye. Akasema usiwaze, swala dogo hilo. Kukutana naye nishtue. Mungu sio Asumani katokea. Nikajua ndo atanisaidia. Cha ajabu kala bao moja tu chali.
Ah? Kwa mwanangu umeamua kuja kuniimbia tarabu hapa maskani, au si? Kwa mwanangu mchiziboti, yani mimi nakusaidia wewe muuni namba chafu 45 32, mwanangu najitolea roho kusaidia wewe mwanaume mwenzangu, wewe unakuja kuniimbia tarabu hapa maskani. Anamwambia huyu kama nani ili iweje?
Sasa usi mwanaume mwenzetu kaba analo.
Anakaba gani? Usi kama Zuchu tu au Nandi? Unakuja mwanangu unaniimbia tantalila tantalila ndo nini yani? Oya, nikwambie tu mwanangu, hii namba sio ya hapa. Hapo muda ule yule mwamba alinibahatisha. Sasa nilikuwa sijapata vitu vangu, hapo nilikuwa sijala. Sawa. Eh? Oh, mchuma unacheka nini?
Bonge. Ausha basi.
Oh, mchuma na mtamani yani nini? Oh. Oh, sikiliza. Sawa. Nipeleke kwa Makonde. Namba zetu waga hazilali.
Una uhakika na anachoongea?
Oya, hii ndo namba chafu 45. Inasebenza kila mtaa. Nyanyuka.
Oa. Hebu niangalizie madumu yangu hapa.
Wala hamna shida, mimi nitakuangalizia.
Afu mshamba. Hii namba iangalie vile vile sawa. 45 waga tulasi damu. Boya. Sasa endelea kujipitisha hivyo hivyo. Takuja kuwachandala shamba mmoja.
Unajua watoto wengine wanataka kufia kwenye mikono ya watu. Sasa angalia kama yule mtoto anatangaza namba kubwa 45. Yeye size yake ni 12, namba 10 ndio inamtosha, sio 45.
Hey, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mimi ndo maana nakwambia wewe akili huna. Hivi wewe utakuwa lini? Eh? Akili zako ziko kama mamako mdogo. Wewe una matatizo hivi, haya maji yamemwagika afu zoe tope linazoleka. Hilo tope ukishalizoa linafanya nini? Linasaidia nini? Akili hizo ndo alizokuwa nazo mamako mdogo. Ona alichokifanya sasa, eh? Amewasha mimkaa pale inawaka tena kajaza jiko ko, hajui hata bei ya mkaa. Anauacha mkaa pale unateketea, hapiki chochote. Sijui limekurupukia wapi.
Yaani mama, familia yetu sisi yote ni madishi. Inabidi tupate daktari wa psychology aje kutupima. Kwa sababu jinsi tunavyoishi humu ndani, mama pumba, mamdogo pumba, mtoto pumba na huyu Zoya naye pumba, kwa hiyo sisi ni mipumbavu, mipumba.
Wewe Umekuwa eh? Naona sasa hivi umekuwa baba. Kwa hiyo mimi sasa hivi pumba. Sina akili hata kidogo. Pumba nimezaa pumba, si ndio? Unafikia hatua kunitukana wewe? Nimekuweka tumboni miezi 9, nimekuzaa mpaka nimekulea. Umekuwa makamu hayo. Leo unaenda kuniambia mimi pumba. Ningewezaje mimi kukutunza wewe kama mimi pumba? Wewe, mambo kama hayo ilibidi umtukane babako. Akili huna wewe. Baada ya kuwaza ukae chini ufikirie babako yuko wapi? Upo pumba, pumba. Lione kwanza. Niheshimu mimi nilopata tabu juu yako wewe mjinga wewe. Mpaka leo bado nateseka. Hivi unamjua baba yako yuko wapi wewe? Lione. Ndio maana umetelekezwa hivyo hivyo, umeachwa.
Mimi hajanitelekeza, wewe ndo amekutelekeza baba. Ndio maana akakuacha ukaona nilea peke yako.
Mtelekezwe nini? Mtelekezwa wewe. Wewe ndio umetelekezwa. Mimi nitelekezwa nini? Mimi kama kaniacha mimi mambo yangu yanaenda. Angalia wewe mambo yako yanaenda. Eh? Hivi ungekuwa na baba ungekuwa na maisha kama hayo? Jiangalie wewe.
Wewe ndo umetelekezwa.
Elfu.
Bwana sio mamangu.
Fina, wacha mimi nikapumzike, maana leo nilikuwa nina siku ndefu sana.
Basi sawa, ila usisahau ushauri wangu. Hakikisha hiyo mimba huitoi. Nahisi umemwona bibi yako na watu wengine jinsi walivyofurahi baada ya kujua wewe ni mjamzito.
Najua, lakini hofu yangu bado ipo kwa Huba na sitaki kumpoteza kabisa Fina.
Kama hutaki kumpoteza, basi umzalie huyo mtoto. Kwa sasa anaweza kuwa na pressure kwa sababu ilikuwa jambo la ghafla. Ila wewe baki na hiyo mimba, najua atakukubali tu.
Basi sawa, nitafanya hivyo.
Rafiki yako ndiye adui yako, rafiki yako ndiye adui yako. Alinaona gere.
Hapa ndoa haifungwi na wala hautorudiana na Huba, labda kama sio mimi Fina. Huba ni mali yangu.
Ah! Oya mwanangu nishushe mwanangu. Oya naumia ujue mwanangu. Oya nikishuka hapa ujue mimi mtu mbali ujue. Kitaa hicho wote wananijua ujue.
Yaani wewe una akili kweli wewe? Ha! Yaani nikapi kuning'iniza hapo juu hapo, nikajua kwamba wako nje utajifunza akili itakuwa sawa. Kumbe bado unatangola tangola maneno yako sina maana eh. Wako nje njeuli kumbe.
Oya mwanangu nishushe mwanangu naumia ujue. Oya nikitoka hapa mwanangu nikikutafuta ujue kwa mtoto auishi. Nikikukuta popote nitakupiga mbisu.
Yaani wewe nje hujielewi kweli. Yaani unichome kesu nangu eh. Mimi mwenyewe nje ninatumia visu mpaka na mapanga unihona mimi nje ninatumia. Nikwambie tu kwamba nikakitoka Msambiji nimikimbia kule niliwapiga watu hao wanne. Ila huyu mmoja nje alikufa. Alipikufa nje nikakimbilia huku Tanzania huku. Sasa nje nataka nikuue na wako. Na nikikuwa na wako sikali Tanzania hiyo. Naenda Marekani huko. Nje naenda kutangola chingalesa tuko. This yes, this yes. Ikala konti hapo njinga wewe.
Ah! Wa Makonda. Ah, mimi naumia mwanangu. Ah! Wa Panju. Ah! Njoo mwanangu.
Wewe bonge vipi tena?
Da. Mwanangu. Kuna kazi za kukimbia mwanangu singateleza ngajikuta nipo hapa juu.
Mimi najua mtu akiteleza anaanguka chini. Mbona umeanguka hapo juu?
Unajua mwanangu teza sio kuanguka mwanangu. Ila yule muni kapita bila hajaniona.
Basi sikia, shuka tuondoke.
Ah, njoo nishushe.
Sasa uteleza umeanguka hapo juu unaweza kushuka.
Oh, naumia babu, njoo nishushe bwana.
Karibu.
Haina cha karibu hiyo. Hivi wewe mwanamke, mimi unanitafuta nini wewe? Naongea na wewe, mimi unanitafuta nini?
Hebu funguka. Mimi sikuelewi mume wangu unachomaanisha.
Unajua siku zote chokochoko mchokoe pweza. Binadamu hautomweza. Nataka kujua unanitafuta nini mimi?
Nenda kwenye point. Shida yako nini ili nikuelewe?
Sawa. Haya. Hivi unaweza kuniambia pesa zangu kule dukani nani amezichukua?
Oh. Wafikiri mwingine atakuwa nani? Mimi ndo nimechukua pesa zako dukani.
Yaani unanijibu kirahisi rahisi kabisa. Mimi ndo nimechukua pesa, mwingine atakuwa nani? Haya. Unaweza ukaniambia pesa zangu za biashara umezichukua kufanyia nini?
Hivi kusema kwamba we kipofu uoni au shida nini? Macho yako uoni wewe humu ndani?
Unajua mwanamke, usitake kunizungusha kichwa changu. Usitake kabisa kunivuruga ubongo. Ninachotaka ni kujua pesa zangu za dukani ambazo mimi nafanyia biashara umezichukua umefanyia kitu gani? Sitaki mambo ya ngonjera hapa.
Sikiza nikwambie, pesa zako nimechukua kwa niaba ya kulipia hizi sofa humu ndani.
Yaani umechukua pesa zangu ukaenda ukanunulia sofa za humu ndani, si ndio? Aliyekuambia zile pesa ni za kununulia masofa nani? Eh? Unawezaje kuchukua pesa zangu za biashara ambazo zinafanya biashara zangu ziwe na mzunguko ukachukua ukaenda kubadilisha sofa? Huo uamuzi umeutoa wapi wewe?
Sikiliza nikwambie, wewe humu ndani kulikuwa ovyo ovyo, ulikuwa uoni. Nimechukua pesa kwenda kulipia hizi sofa, umeanza maneno maneno. Sasa sikiza kwa umakini. Mbuzi wa Bwana Heri wamekula kwenye shamba la Bwana Heri. Pesa za kwako na sofa ni za kwako. Sasa una hiari, uzitupe, uzichane, utakachojisikia kufanya wewe fanya tu.
Kwa mbuzi wa Bwana Heri amekula kwenye shamba la Bwana Heri. Kwa mimi nishakuwa mbuzi sasa. Si ndio maana yake?
Hiyo utajua wewe.
Ndio maana nimekwambia kuanzia sasa tafuta kazi yoyote ya kufanya Mariamu. Sitaki kukuona unashinda shinda humu ndani. Maana naona unataka kunipasua ubongo sasa. Nimekupa kazi ya kufikiria lile wazo langu. Sasa naingia ndani, nikirudi nataka unipe jibu kamili. Umefikiria biashara gani? Uniondolee gasi ya humu ndani.
Haya mami, unaenda wapi?
Naenda kuonana na Panjuan.
Kwa Panju?
Ndiyo.
Sasa sungeenda tu hata kesho.
Hapana. Haiwezekani kwenda kesho. Lazima niende leo. Kesho nitakuwa niko busy.
Basi acha na mimi nijiandae tuondoke wote.
No, hatuwezi kwenda wote. Kuna mtu ataleta mzigo wangu, naomba unipokelee.
Sawa mami, haina shida.
Okay. Bye.
Haitham amerudi. Panjuani atakuwa na muda na mimi kweli?
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza